Kutoka hapa Stade Tunis, mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya wenyeji wetu Stade Tunis wenyewe umevunjika dakika ya 60, na ni kwa sababu tu ya frustration kubwa ambayo wameipata wachezaji wetu kutokana na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo wa leo. Kuna goli la kwanza ambalo tumefungwa kwa mkwaju wa penalty, haikueleweka ni penalty ambayo imetokea wapi. Technical bench wakazungumza naye akasema anarekebisha, amepitiwa kama binadamu, tukaendelea kucheza. Kuna tukio ambalo amekutana nalo mchezaji wetu Edward Charles Manyama ambaye hivi sasa anaangaliwa na madaktari wa kliniki ambayo iko karibu na uwanja hapa Tunis. Amevunjika mkono, amechezewa reckless, hakuwa na maamuzi yoyote wala hakuna busara yoyote ambayo ilitumika. Still bado tulistahimili tukaendelea kucheza mchezo. Wakaja wakafunga goli la tatu wenyeji wetu, na ni goli ambalo limefungwa na mchezaji ambaye amekula timing kutoka nje ya uwanja bila kuruhusiwa kuingia na mwamuzi, yeye akaingia tu akaenda akafunga, yet tukavumilia. Tumebadilisha timu kipindi cha pili, boli imetulia chini. Tumefanikiwa kupata goli dakika ya 55 la Prince Dube, matokeo 3-1. Tukakutana na tukio lingine la nyota wetu Idris Ilunga Mbombo ambaye amepigwa ngumi na mlinda mlango. Mwamuzi akaonyesha wote kadi za njano na imetembea mikono, bado ikawa ni frustration ambayo wachezaji wetu wameichukua na kuonyesha ukomavu, wakaendelea kutulizana. Mchezo umeendelea, dakika ya 60 ikatolewa penalty nyingine tata ambayo hatujui ni penalty ya aina gani wala imetoka wapi. Mwamuzi baadaye anakuja kuifuta, lakini tayari mchezo ulishavunjika kutokana na maamuzi hayo kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo alionyeshwa James Akaminko aliyekwenda tu kuhoji na kumuuliza kwamba ilitumika pengine busara gani kwenye kuamua hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, kwa sababu mechi za kirafiki ni za kutengeneza undugu kwenye soka, ni za kutengeneza utimamu kwa timu ambazo zinacheza, ni kutengeneza ushirikiano mzuri. Mwalimu wetu akaona kwamba inawatoa kwenye reli wachezaji wetu, joto limeshapanda, ngumi ziko mkononi, ikaonekana hakuna haja ya kuendelea na mchezo huu, naye akawaamrisha vijana wake watoke nje ya uwanja ili tupishe hali ya hewa itulie, na ndipo ambako mchezo umevunjikia hapo. Lakini vinginevyo umekuwa ni wakati mzuri hapa Tunis na umekuwa ni wakati mbaya kwa sababu mchezo haukumalizika, kwa sababu uwezekano wa kufanya comeback tulikuwa nao na waliliona hilo, ndio maana ikafanyika frustration.
Like this. This is friendly game. Not be fair, fair, it's not competition. Just a friendly game. Sometimes no, that's not nothing like this.